Kipindi hiki kimelipiwa na marafiki na wabia wa Joyce Meyer Ministries.
Mabadiliko ni machungu, lakini nitawaambia kwamba mna mambo matatu ya kuchagua peke yake, na ni haya hapa. Kaza mwendo uushinde uchungu sasa. Naomba mseme hivi, Mungu hata igharimu nini, nataka kufanya hivyo na nishinde hali hiyo. Kaza mwendo uushinde uchungu hata ukiendelea kuteseka hivyo hivyo. Au unaweza kuwa na jambo la tatu la kuchagua, baki na uchungu milele. Kila siku unaweza kuwa na mwanzo mpya kabisa. Ninataka niwasomee Maombolezo 3:17 hadi 25. Haya ni mazuri sana. Umeniweka nafsi yangu mbali na amani, nikasahau kufanikiwa. Nikasema nguvu zangu zimepotea na tumaini langu kwa Bwana. Unaweza, kila kitu nimekuwa nikisema unaweza kukiona hapa ndani. Nguvu zangu zimepotea, ninahisi ni mdhaifu, ninakata tamaa, sidhani naweza kufanya hivyo tena. Na ni kwa sababu tumaini langu limepotea. Matumaini ni matarajio kwamba kitu kizuri kitatokea kwako wakati wowote. Ukifikiria namna hiyo utakuwa na nguvu. Kila asubuhi unapoamka au kabla hujaamka, jinong'onezee mwenyewe useme, kitu kizuri kitatokea kwangu leo. Kumbuka mateso yangu na msiba wangu, pakanga na nyongo, nafsi yangu ingali ikiyakumbuka hayo, nayo imeinama ndani yangu. Kwa hiyo anasema, wakati wote nakumbuka mambo yote mabaya yaliyotokea, na nafsi yangu ni nzito tu, imeinama ndani yangu. Lakini sasa angalieni mpito huu. Najikumbusha neno hili, kwa hivyo nina matumaini. Unaweza kukumbuka mambo katika akili yako, na unaweza kuiambia mambo yatoweke akilini mwako. Ni huruma za Bwana kwamba hatuangamii, kwa kuwa rehema zake hazikomi. Ni mpya kila siku asubuhi, uaminifu wako ni mkuu. Bwana ndiye fungu langu, husema nafsi yangu, kwa hiyo nitamtumaini yeye. Bwana ni mwema kwa hao wamgojeao, kwa hiyo nafsi mtafutayo. Kwa hiyo Yeremia alipoendelea kufikiria kuhusu vitu alivyopoteza, aliendelea kutumbukia katika hali mbaya mbaya mbaya. Lakini mara tu alipoamua kukumbuka yale mambo mazuri katika maisha yake, ghafla kila kitu kilianza kubadilika. Rehema za Mungu ni mpya kila siku. Na unajua Mungu anaahidi nini kingine? Hakuna kitu katika maisha yetu, hata kile kisichokuwa na maana kabisa ambacho tumewahi kufanya, kitapotea ikiwa tutampa yeye. Yaani ninaweza kuambia waziwazi kwamba Mungu alipoanza na mimi sikuwa na chochote, lakini kila mahali ulipotazama palikuwa pabaya. Akili yangu ilikuwa mbaya, jinsi nilivyoongea, jinsi nilivyohisi juu yangu, jinsi nilivyowatendea watu wengine. Yaani kila kitu kilikuwa kimeharibika. Nilikuwa mbinafsi, mchoyo na mkaidi. Yaani ilikuwa hali mbaya sana. Nashangaa sana. Au kwa nini Mungu angenichagua mimi? Jambo moja tu ambalo lilikuwa sawa kwangu ni kwamba kwa kweli nilikuwa nampenda Mungu. Sikujua mengi juu yake, lakini kile nilichojua, nilimpenda Mungu. Na nilitaka kuwa na uhusiano na Mungu tangu nikiwa msichana mdogo. Hata wakati nilipoolewa na mume wangu wa kwanza ambaye pia alininyanyasa, si kimwili, lakini alikuwa akizini na wanawake wengine wakati wote na kufanya kazi, na wakati alikuwa akiiba kile kidogo nilichokuwa nacho. Na usiku mmoja niliamka na nikamshika akijaribu kunivua pete yangu ya harusi. Alikuwa iuze na yamkini bei yake ilikuwa chini sana. Na kwa hiyo yani nilikuwa na uchungu mwingi sana katika maisha yangu. Nilikuwa na mambo mengi, matatizo mengi katika maisha yangu, majeraha mengi, mtazamo mbaya. Ninamaanisha, ninataka muelewe kwamba ninapotazama yale Mungu ametenda maishani mwangu, nina ari juu ya yale Mungu anaweza kufanya maishani mwenu.
Yaani, ninaamini kweli kwamba kwa Mungu yote yanawezekana. Amen. Ninawapa changamoto, mjisalimishe kwa Mungu. Acha kujaribu kumfanya Mungu akupe kile unachotaka, na umwambie Mungu unataka kile anachotaka. Ninarudia tena maneno haya. Acha kujaribu kumfanya Mungu akupe kile unachotaka na umwambie unataka kile anachotaka. Mungu, mapenzi yako na yatimizwe maishani mwangu. Ninasema tu ndiyo kwa chochote unachotaka na sitaki hata kujua ni nini. Sasa unatoa ahadi. Angalia, watu wengi leo hawataki kuoa au kuolewa, wanataka tu kuishi pamoja. Unajua kwa nini? Hawataki kutoa ahadi. Wanataka kupata njia rahisi ya kutorokea endapo mambo hayatakwenda vizuri. Tunafaa kujituma. Tunapaswa kuwa waaminifu. Tunahitaji kuvumilia mambo magumu na tuibuke upande wa pili tukiwa na furaha. Hakuna hata moja ya matatizo niliyopitia katika maisha yangu yamepotea bure. Mmenisikia leo natumia mengi ya hayo kuwatia moyo. Hakuna kitu chochote maishani mwenu kitapotea ikiwa mtakitoa kwa Mungu. Sasa na tuzungumzie juu ya hisia kwa dakika chache. Kuna mtu yuko tayari kwa hayo? Nina dakika 25 zilizosalia kuambia juu ya hisia zenu. Kwanza kabisa na tuzungumzie juu ya asili ya hisia na mihemko. Hebu na tuchukue mapumziko mafupi ya sifa. Watu 823 waliyatoa maisha yao kwa Bwana jana usiku. Mapumziko ya sifa. Woo! Watoto wapya 823 wa kiroho wa kufundishwa. Kwanza kabisa, hisia hubadilika badilika. Wakati wote zinageuka geuka. Huwezi kuzitegemea. Huja wakati huzitaki na hupotea wakati unazitaka. Amen. Usiache hisia zako zipige kura wakati unafanya maamuzi fulani, hususan maamuzi muhimu. Usiende kwao kuolewa kwa kutegemea msisimko, kwa sababu msisimko utatoweka. Oh, ninaweza kusema mambo lakini sitasema. Hisia haziwezi kutegemewa. Huwezi kufanya maamuzi kwa msingi ya jinsi unavyohisi. Lazima uangalie zaidi ya hisia. Je, neno la Mungu linasema nini? Asante. Jifunze kumjibu Ibilisi anapokuambia hakuna anayekupenda. Fungua kinywa chako na useme, Mungu ananipenda. Ibilisi anaposema hutaweza kuyashinda haya, maisha yako yameharibika sasa, sema muongo. Mungu atayachukua haya na atafanya kitu kikubwa kwayo. Kwa nini? Kwa sababu yeye huyafanya kazi mambo yote pamoja. Anaweza kuchukua chochote na kuzaa mema kutokana na hicho. Lazima tujifunze kufanya ile yaliyo sahihi wakati bado unahisi si sahihi. Kulingana na mtazamo wangu, hii ni mojawapo ya kauli bora zaidi ambayo Mungu aliwahi kunipa. Ikiwa tutasubiri kila kitu tuhisi ni sahihi kabla ya kufanya kilicho sahihi, adui wakati wote atatudhibiti. Hisia mbaya huja wakati tusipozitaka na hisia nzuri huondoka wakati tunazitaka. Unajua, lazima ujifunze kukaza mwendo kupita uchungu wa hisia. Uliniudhi. Ninahisi nilikosewa. Ninahisi. Sisi sote tumekosewa. Hakuna mtu hapa ndani ambaye hajawahi kukosewa na mtu mwingine.
Na kuna uwezekano mkubwa sana kwamba mtakosewa tena. Sijaribu kutoa unabii mbaya usio na matumaini, lakini ikiwa utatangamana na watu, unajua tujui tutafanya nini nao na tunaonekana tuwezi kuwaacha. Wako kila mahali utakapokwenda. Mtu au kitu kimetumiza sisi sote: kudhulumiwa, kukataliwa, kuvunjwa moyo, kuhukumiwa, kukosolewa. Sisi sote lazima tuanze kufanya uchaguzi sahihi wakati bado tunaumia. Na kwa hiyo unaweza kuwa hapa ndani leo na huenda umejeruhiwa na unaumia na ulitaka mimi nihubiri ujumbe mzuri juu ya sijui kitu ambacho kitakufariji na kukufanya uhisi vizuri na uchangamke kabisa. Na mimi hapa ninawaambia, haijalishi unahisi nini, tenda kile kilicho sahihi. Wakati unaumia, tenda yale yaliyo sahihi. Ninawaambia hayo kwa sababu ninajua kwa neno la Mungu na kwa uzoefu kwamba ukitaka kukabiliana jamani, kuna mtu amekubali, nimekusikia. Wangapi miongoni mwenu mmepitia mambo mabaya sana maishani mwenu na sasa mna ushindi? Vizuri, angalieni. Safi sana. Karibu. Lazima tuanze kufanya uchaguzi unaofaa wakati bado tunaumia. Sasa hivi haipendezi, lakini baadaye. Waibrania 12:11 inasema kila adhabu wakati wake haionekani kuwa kitu cha furaha bali cha huzuni. Lakini baadaye. Je, kuna mtu yeyote hapa anayejali habari za baadaye? Kwa sababu unajua baadaye itafika. Na unajua sasa una miaka 20. Ninapenda yale mwandishi wa Zaburi alivyosema, nilikuwa kijana na sasa ni mzee, na niliwaza ndiyo hayo humtokea kila mtu. Haijalishi sasa hivi wewe ni kijana kiasi gani, baadaye itafika. Na nisikilize, baadaye itabidi uvune zile mbegu unazopanda sasa. Kwa hiyo leo ndiyo siku ya mabadiliko. Leo ndiyo siku ya kufanya uamuzi. Na ikiwa unahisi kana kwamba mabadiliko yatakurarua, fanya kile Mungu anakuambia ufanye. Ikiwa ulifanya makosa fulani, uko kwenye uhusiano usiokuwa mzuri na ambao unajua haukufai, toka hapo. Na sizungumzii juu ya kuachana na mkeo au mumeo. Kwa hiyo usiende nyumbani na kusema ninakuacha kwa sababu Joyce ameniambia hivyo. Hilo silo jambo ninalozungumzia. Yaani kuna watu hapa ndani leo uko katika uhusiano wa kimahaba na watu wengine ambao unajua ni sumu katika maisha yako. Jamani, msijifiche kwenye viti vyenu. Ninajaribu tu kumtumaini Mungu ambadilishe. Oh, mpenzi. Sisemi haiwezi kutokea, lakini huenda ukataka kuona ushahidi kiasi kabla huja. Unajua, hata ushahidi mdogo tu. Huwa tunatoa vijisababu vya kila aina, tunajiambia mambo ya kila aina ili tuweze kufanya kile tunataka kufanya. Usifanye mambo ambayo unajua yanakuharibu. Una maisha mamoja tu ya kuishi na ni lazima ujichagulie mambo yanayofaa. Je, kuna mtu anayehitaji kuyasikia haya leo? Ikiwa wewe ndiye mtu pekee unayejua anayefanya mambo yaliyo sahihi, utaendelea kufanya yale yaliyo sahihi na wewe peke yake ndiye utakayefurahi baadaye. Sasa mabadiliko ni machungu. Sitawaambia kwamba si machungu. Kufanya kitu kilicho sahihi wakati unaumia ni uchungu. Sitawaambia kwamba si machungu. Lakini nitawaambia kwamba mna mambo matatu ya kuchagua peke yake na ni haya hapa.
Kaza mwendo uushinde uchungu sasa. Naomba mseme hivi, Mungu hata igharimu nini, nataka kufanya hivyo na nishinde hali hiyo. Kaza mwendo uushinde uchungu hata ukiendelea kuteseka hivyo hivyo. Au unaweza kuwa na jambo la tatu la kuchagua, baki na uchungu milele. Sawa, unajua nini kilinisaidia kukaza mwendo na kushinda uchungu? Oh, Mungu wangu, ilikuwa vigumu sana kwangu kujifunza jinsi ya kuwa na mtazamo safi. Hujui jinsi nilivyokuwa na mechi ya mieleka na hali ya kujihurumia. Yaani nilihisi ninajisikitikia kwa sababu nilikuwa nimedhulumiwa. Na nani asingejisikitikia ikiwa angekumbwa na yale mambo yaliyonikumba mimi? Lakini angalia kile nilichokuwa nikifanya ni kwamba nilikuwa natumia yale yaliyonipata kama kijisababu cha kuwa na tabia mbaya. Jamani, ninaongea na mtu hapa. Na kwa kiasi fulani nilikuwa na mawazo haya, ninamdai kila mtu kitu fulani. Basi nilikuwa nadai kitu, lakini Mungu pekee ndiye angaliweza kunilipa. Na angalia, hilo ndilo jambo unalopaswa kutambua. Ikiwa mtu alikuibia kitu fulani, waliiba utoto wako, waliiba furaha yako, waliiba kitu ambacho kilipaswa kuwa chako, usijaribu kuwaomba wakulipe, hawana uwezo wa kukulipa. Mwendee Mungu na umuombe akulipe. Yaani nilijisikitikia sana, na mwahi kunisikia nikisema Mungu aliniambia unaweza kujihurumia au unaweza kuwa na nguvu, lakini huwezi kuwa vyote viwili. Wakati wote kuna mambo ya kuchagua. Je, unataka kuwa mwathiriwa au unataka kupata ushindi? Unataka kukaa tu na kujisikitikia siku baada ya siku na kuendelea kutazama yale mambo yote yaliyokupata wewe hapo zamani? Au unataka kumpa Mungu shida hizo zote na useme sasa na tu, jamani, kwa kweli nataka kukuona ukijidhihirisha maishani mwangu. Lakini hiyo ahadi ya thawabu ilinisaidia kuendelea mbele wakati nilipokuwa napitia nyakati ngumu za kujaribu kukabiliana na dhuluma niliyopitia. Nilijikita katika Isaya 61 kifungu cha 7 na 8, badala ya aibu yenu mtapata maradufu, na badala ya fedheha wataifurahia sehemu yao. Basi katika nchi yao, napenda sehemu hiyo. Huna haja ya kusubiri hadi ufe uende mbinguni. Mungu ataanza kukubariki sasa hivi wakati bado uko hai. Basi katika nchi yao watamiliki maradufu, kupokea maradufu kwa ajili ya matatizo yako. Furaha yao itakuwa ya milele. Kwa nini? Maana mimi Bwana naipenda hukumu ya haki na uchukia wizi na uovu. Mungu hapendi watu wakikutendea mabaya, na anachukia wewe kuwatendea wengine mabaya. Nami nitawalipa malipo katika kweli, ambayo manake ni thawabu. Wangapi miongoni mwenu mnatarajia kwa hamu thawabu? Unaona, unapokuwa unaumia, hayo ndiyo unayopaswa kujikumbusha. Hii si sawa, hii si haki, ni vigumu sana. Lakini Mungu nisaidie nifanye yaliyo sahihi, na ninajua mwishowe nitapata thawabu. Tuko pamoja? Lakini angalia, ni vigumu sana kutotenda kulingana na unavyohisi. Mungu tusaidie. Tusaidie tuwatendee mema watu wasiotutendea mema. Ikiwa hujawasamehe watu, hufanyi kitu cha faida, bali unajiumiza mwenyewe. Hurudishi uhusiano mliokuwa nao. Waibrania 11:6, Mungu huwapa thawabu wale wamtafutao. Mnajua nini? Mlichagua kutumia Jumamosi yenu kuja hapa. Jamani, mpo? Na mtasikia mambo na mnasikia mambo ambayo yatawatoa kwenye matatizo yenu wiki ijayo. Jamani, je, kuna mtu yeyote tangu muwe hapa jana usiku na asubuhi ya leo Na sijaribu kuwafanya mnifanye nihisi vizuri. Nataka majibu ya kweli. Wangapi miongoni mwenu wamefanya uamuzi fulani kwa sababu ya kitu mlichosikia na ambacho mnajua kitayabadilisha maisha yenu? Basi hicho kinastahili bidii zote nilizotia juu yake. Ndipo nije hapa. Sasa mmeufanya uamuzi, sharti mwende nyumbani na mpitie tena. Wakati hakuna mziki mzuri na taa na karamu imeisha. Abrahamu alipewa chaguo gumu na fursa ya kupewa thawabu. Na ninadhani haya hutupata sisi sote wakati wote. Nadhani zaidi ya tunavyoweza kutambua, tunapewa mambo ya kuchagua, kuchagua, kuchagua. Mungu alisema, nimeweka mbele yako uzima na mauti, wema na uovu, chagua uzima ili wewe na ukoo wako muishi. Kwa nini Mungu alitupa chaguo? Kwa sababu hapendi roboti. Hapendi watu ambao hawana chaguo lingine isipokuwa kumpenda. Anataka tumpende kwa sababu tunataka kumpenda. Anataka tumwambie ndiyo, lakini hili linagharimu sisi kuyakataa mambo mengine. Na ninapenda hii hadithi nitakayowasimulia kutoka kwa Biblia. Ni huwa napata mahubiri mengi sana kutokana na hii katika Mwanzo 11:31 hadi wa sura 12 kifungu cha kwanza. Abrahamu hakuwa mtu wa kwanza ambaye Mungu alimpa fursa ya kwenda nchi ya Kanani na kufanya kazi kubwa. Tera ambaye ni babake Abrahamu akamtoa Abrahamu mwanawe na Lutu mwana wa Harani mwana wa mwanawe na Sarai mkwewe mke wa Abrahamu mwanawe, wakatoka wote katika Uru wa Wakaldayo waende nchi ya Kanani. Sawa, kwa hiyo walianza kufanya kitu. Lakini walipofika Harani wakakaa huko. Watu wangapi waanza safari kutafuta kitu bora zaidi na kisha kukaa mahali njiani kwa sababu mambo ni magumu? Mimi sifanyi hivyo. Kama kuna baraka zozote za kupokewa, nitazifuata. Amen. Walikaa Harani. Ninamwomba msikae. Kwa nini hawakuendelea na safari hadi mwisho? Sijui. Safari ilianza kuwa ngumu, wakachoka. Pengine Ibilisi alikuwa akiwaambia hamtaweza kufika mwendako, hii itakawia sana. Kwa sababu fulani walifanya chaguo na wakakaa. Na ninataka muangalie hili, linanishangaza. Siku za Tera zilikuwa miaka 205. Tera akafa katika Harani. Kwa hiyo pale alipokaa ndipo alipofarikia. Na niwaambie hili, ukitarajia madogo kuliko yale yaliyo bora zaidi kutoka kwa Mungu kwa ajili yako, huenda usianguke na kufa kimwili, lakini kutakuwa na aina fulani ya kifo kitakachoijia nafsi yako, kwa sababu utajua kwamba unaishi maisha ya chini kuliko yale ya juu ambayo Mungu amekupangia. Jamani, usikae. Usikae.
Tunatumai umefurahia kipindi cha leo. Kipindi hiki kimelipiwa na marafiki na wabia wa Joyce Meyer Ministries.